Habari wapenzi watazamaji wa Yummie Lifestyle, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nitakuwa nikielekeza namna ya haraka na rahisi ya kupima ujauzito ukiwa nyumbani. Mtu anaweza akawa anajihisi ni mjamzito, kwa hiyo anahitaji kufanya vipimo. Kama uko mbali sana na hospitali au unataka kwanza uconfirm ndo uje uende hospitali. Kwanza kabisa hatua ambayo unatakiwa kufanya ni kwenda kununua kipimo chako. Ukienda kwenye duka la dawa au pharmacy zilizoko jirani, huwa wanauza vipimo. Ukishanunua kipimo chako utarejea nyumbani, na hatua ya pili sasa inatakiwa uchukue mkojo kwenye kontena kidogo. Utaweka mkojo wako kwenye kikontena, alafu kitu kitakachofuata utaangalia lile karatasi ambalo ndani huwa kuna kipimo, kuna maelekezo pale wamekupa, watakuonyesha namna ya kudumkiza kile kipimo kwenye mkojo. Pale ukifungua ile karatasi kwa ndani kipimo kile utakuta kina mistari, mara nyingi ni ya blue iki cha kawaida. Pale utaona kuna mishale inakuonyesha namna ya kuzamisha kile kipimo kwenye mkojo, alafu ukishazamisha mule kwenye mkojo kuna alama sasa pale juu ya mishale kuna mstari wa blue umechorwa. Yaani ule mstari unamaanisha wameandika juu max, haitakiwi uzidishe pale, yani udumkize kipimo kwamba kiingie zaidi ya pale. Kwa hiyo ukifika pale kwenye utakapodumbukiza kipimo kwenye mkojo, ukafika alama ile ya blue, inatakiwa uachie pale. Utasubiri kama dakika moja au dakika 2, hapo kitakuwa kishasoma majibu. Na vingine vipimo huwa wanaandika kabisa subiri dakika 1, subiri dakika 2. Kwa hiyo utafuata yale maelekezo pale walioandika kwenye kipimo, kwa sababu ni brand tofauti, manufacturer tofauti pia, kwa hiyo kila kipimo kinakuwa na instructions zake. Kwa hiyo utakavyopima pale utapata, baada ya hapo utasubiri, utaona kuna mstari unachola. Ukichola mstari mmoja hapo kwenye C inakuwa ni control line ambayo inamaanisha kwamba wewe sio mjamzito. Kwa hiyo inaweza ikichola C pale ujue moja kwa moja, au ikichola alama mstari mmoja ujue kabisa wewe sio mjamzito. Lakini pia ukiona imechola mistari miwili, ikichola mistari miwili ujue wewe ni mjamzito. Kwa hiyo inakuwa inamaanisha positive. Ile ya mwanzo inakuwa ni negative, huna mimba. Lakini ikiwa mistari miwili ujue kwamba hiyo ni positive. Na wakati mwingine kipimo kama kimeharibika inaweza ikachola mstari wa positive hauna control, yani ina control isichole, ikachola ile nyingine ambayo inaonyesha ni ujauzito. Kwa hivyo inakuwa ina kipimo, inaashiria kwamba kipimo kimeharibika au kipimo kime expire au kipimo kinakuwa, yani wewe unakuwa umekosea maelekezo, hujafuata maelekezo vizuri, ndio maana imetokea hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa kuna urahisi sana wa kufanya kipimo cha ujauzito ukiwa nyumbani, na kama umefuatilia video zangu huko nyuma, kuna video ambayo nimeelezea ni lini unatakiwa ufanye kipimo hicho cha mimba. Mara nyingi ni kuanzia siku 14 ndo kipimo hicho huwa kinasoma, ambao ni wiki ya pili. Kwa hiyo ukishaona kama wiki una uhakika ni wiki 2, unaweza kufanya kipimo chako. Lakini pia kama umefanya mwanzoni na bado unajihisi una dalili za ujauzito, unaweza kusubiri tena kama wiki nyingine ukapima ili kuona je, ni sawa kweli sina au ninayo. Na ukitaka kujua dalili za mapema kabisa za mama mjamzito, kwenye channel hii pia nimezielezea vizuri hapo. Ukiangalia kwa chini utaona dalili za mapema za mama mjamzito, lakini pia kuna video nyingine ambayo inaelezea ni lini wakati sahihi wa kufanya kipimo hicho cha mkojo ili uweze kupata majibu mazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naombeni support yenu guys. Unapopata video hii, unapokutana nayo, please kama hujasubscribe naomba usubscribe, na unaweza ukawatumia ndugu jamaa na marafiki, ukashare hapo. Kuna sehemu wameandika share, una share pale, unawatumia watu mbalimbali, unaweza weka status au ukatuma kwenye magrupu mbalimbali ulionayo. Asanteni sana, nawapenda sana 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 sana. Bye.